Yes, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
So jana kulikuwa kuna mchezo wa Simba na Kagera. Simba inaonekana imebadilika kutoka kipindi cha kwanza ilikuwa inacheza vizuri, kipindi cha pili timu ilikuwa inaonekana inakata pumzi, lakini jana dakika za jioni kabisa ndio imeanza kuonekana inapoteza pumzi, lakini ushindi mkubwa. Siri ya mafanikio ya matokeo ya Simba ni nini?
Asili ya mafanikio ni jinsi gani kwenye kocha ni wa Simba alivyosoma ni Kagera Sugar, aina ya uchezaji wake na aina ya kikosi alichoanza nacho. Ni kikosi ambacho alionyesha kabisa kwamba anahitaji pointi tatu muhimu, na ndio maana hata ukiangalia aina ya kikosi alichoanza nacho, alianza ni kama ni kawaida, mabadiliko ya wachezaji takriban 6 au 7 amebadilisha. Tukianza jana tumemwona Chemaloni amekaa nje kabisa, alikuwa ni kwenye wachezaji wa akiba. Ukimwangalia Fernandez ameanza, ambapo takriban mechi mbili alikuwa haanzi, alikuwa ni mchezaji anaingia kipindi cha pili. Fabrice Luamba Ngoma mechi yake anaendeleza ni pale alipoishia. Kwa aina ya kikosi alichoingia nacho Fadlu alionyesha kabisa kwamba Zahiri Shairi anazitaka pointi tatu muhimu, ndio maana aliingia ni katika staili hiyo. Na ukiangalia mfumo alioingia nao jana ni kocha ni wa Simba, aliingia na wachezaji ambao kiuhalisia wote wachezaji wa mbele ni uwezo na kucheza namba 10. Ukimwangalia ameanza na Mpanzu winga kushoto, ameanza na Charles Ahoua ni winga kulia, namba 10 Awesu Awesu, Shabalala na Kapombe. Aina ya uchezaji wake alivyokuwa ana switch, Shomari Kapombe na Shabalala wote walikuwa ni wanapanda kwa pamoja. Kwa hiyo Shabalala na Kapombe wanapopanda ilikuwa na Mazimu Deborah Fernandez ana switch, ni fullback, anacheza ni kama fullback namba 3, na wakati Fabrice Luamba Ngoma ana switch ni kama ni fullback. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba Hamza anatakiwa asogee juu kidogo awe ni kama namba 6. Wakati Shabalala na Kapombe ni wamepanda, ina maana Mpanzu anaingia ndani, Charles Ahoua anaingia ndani, anatengeneza namba 13, wanaenda kuungana na Awesu Awesu, ukiongezea na Mukwala, ina maana katika nani safu ya mwisho ya mpinzani anakuwa na wachezaji wa safu ya ushambuliaji ni wakocha ni wa Simba, namba 9 Mukwala, namba 7 Mpanzu, namba ni 11 Charles Ahoua, namba 10 alisimama Awesu Awesu. Ndivyo kikosi chake alivyoanza nacho hivyo. Kwa aina yake ya uchezaji anategemea sana Shomari Kapombe kupanda na Shabalala. Shomari Kapombe na Shabalala ni wanapopanda, ina maana Mpanzu anaingia ndani na Charles Ahoua anaingia ndani, pale kati ni watengeneza namba 10 ni watatu. Ukimjumlisha na Mukwala, ina maana anakuwa na wachezaji ni wanne ni katika ni sanduku la mpinzani. Kwa hiyo aina ya jinsi alivyoingia nayo Fadlu ndo ilompa ni mwanya wa kuhakikisha anaondoka na pointi tatu muhimu.
Wanafikiri Kagera walifeli wapi mpaka kuruhusu goli 5?
Kwanza Kagera hawakutaka ni kuiheshimu Simba. Unajua takribani mechi kama 4 mpaka 5 ni mechi ambazo yani wanaingia kwenye mtego ule wa kusema kwamba Simba bado anatengeneza kikosi. Kwa hiyo wanapoingia kwenye mtego ule wanaamini kwamba wanaweza kupishana na Simba. Ni wanasahau Simba hii ambayo inasemekana inatengeneza kikosi, ina MVP ni wa Ivory Coast, ina golikipa ambao katika wachezaji wa Afrika ambao wanacheza ni katika ni timu ya taifa ni ya Guinea, ni kama Rayupo. Ni wanasahau kama ni wana MVP mwingine ambao Okojefa anaanzia nje. Hapa kati ni wana Fabrice Luamba Ngoma ambao ana uzoefu wa mashindano makubwa, ni professional, anajua nini anachokifanya. Lakini timu nyingi zinaingia kwenye mtego wa kusema Simba ni bado anatengeneza kikosi. Hapo ndipo ni Kagera alipoingia kwenye mtego na kulizarau Simba.
Lakini Kagera walikuwa wanaonekana wakina Mwijage walikuwa wanaweza kuifungua safu ya Simba na walikuwa wanaweza kudribu mpira kuanzia chini mpaka kwenda juu. Sehemu tu ya mwisho ndio ilikuwa inawachanganya. Hauoni kwamba hata Simba bado kuna sehemu kuna madhaifu?
Ya, ni kweli. Ni kweli na Kagera ni walifanya hivyo, sio chini ya mara mbili, ni mara 3, ni kwanza ni kuifungua ni safu ni ya ulinzi ni ya Simba, lakini ukomavu, uzoefu na professional ndicho ni ulicho niwaangusha. Ukiangalia hata ni goli la kwanza la Simba, Shabalala anapiga cross, Mukwala anaikosa, ni Kapombe anamalizia. Cross inapigwa na fullback wa kushoto, anamalizia na fullback ni wa kulia. Ina maana Kagera kama light angemheshimu Simba kwa angalau ni kwa dakika 30 ni mpaka 20, naamini mechi ingekuwa ni ngumu ni kwa Simba, na ingekuwa ni mechi ambayo ingekuja ni kuamuliwa ni kwa dakika za jioni kabisa.
Safu ya ulinzi ya Simba kuanzia kwenye kiungo cha chini kwenye ukabaji kimeonekana dhaifu mpaka inapelekea kuruhusu magoli mawili 5-2.
Huoni kwamba nyuma upande wa Simba kulikuwa kuna mistake nyingi sana zilikuwa zinafanyika?
Ya, ni mistake ambazo kiuhalisia
Na hata mechi walocheza na Ken Gold, kama Ken Gold wangekuwa na mtu wa kuweza kuyahukumu yale makosa, tungekuwa tunazungumza kitu kingine kama kilichotokea jana.
Ya, ukiangalia mechi ya Ken Gold na mechi ya jana ni mechi ambayo ni kocha Fadlu anajaribu kufanya rotation ya kikosi kwamba kuamini kila mchezaji mwenye nembo ya Simba lazima ipambanie ni klabu ya Simba. Kwa hiyo anajaribu ni kufanya rotation kwa kuwapa nafasi ni wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi na wao pia ni wacheze. Ndicho anachokifanya ni kocha Fadlu. Sio kibaya kwa sababu mwisho wa msimu nikitakuja ni kumsaidia kwa sababu anajaribu ni kutunza energy ya wachezaji ambao ni first 11 yake kwa kuamini ana mechi ya back to back. Kwa hiyo nikiendelea ni kuang'ang'ania hawa wa first 11, mwisho wa siku upepo utakata ni utaishia njiani. Tatizo ni kwamba wachezaji wanaoingia kipindi cha pili na wanashindwa kumuofa mwalimu kile alichompa, kwa sababu ukiangalia hata ni goli la kwanza la Kagera jana ni baada ya Ngoma na Fabrice Luamba Ngoma na Fernandez Mavambo ni kutoka, akaingia ni Kagoma na Mzamiru pale kati pakaonekana ni pamekufa. Hata ni goli la kwanza wachezaji wengi ni walijua ni offside, kwamba mtu yupo onside, anakwenda anakutana na Kamara, ana score goli.
Hilo hilo goli la kwanza, tuanzie hapo. Goli la kwanza la Kagera, mtu anapita nyuma ya, anasoma namba ya jezi, anapita nyuma ya Shabalala, alafu watu wanafikiri ni offside, lakini mtu alikuwa anaonekana anapita nyuma ya. Hauoni kwamba marking ilikuwa mbovu?
Ya, na narudia kusema pale pale kwamba marking ya viungo ni wawili wa Kabaja ambao alikuwepo ni Kagoma na Mzamiru ilikuwa ni mbovu, na ukiangalia ule mpira paka mtu anapita nyuma mgongo. First ya kwanza ya mpira alikuwa nao Simba, baada ya kupokonywa mtu anapita nyuma ya mgongo.